You were the Word at the beginning, one with God the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed in you are Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is, you sing. You didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. My sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. The name of Jesus.
Tushangilie na tukikaa.
Beta maboko, beta maboko.
Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu.
Bato nyonso ya Nzambe bakofika kofanda na Yesu
Wataimba kabisa kwa sauti ya Mungu,
mpe bakoyemba.
atakusa.
Topesi matondi na Nzambe Topesi matondi na Nzambe
Ya tunaleta shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametuamsha.
oyo alamusi biso.
Ukweli kwa Mungu ni Mungu amefanya hivi.
Ya solo Nzambe nde moto asali.
Ongeza makofi kwa sababu.
Bakisa maboko.
Shukrani kwa baraza lote, mapasta, waevangeliste, viongozi wa maidara, kanisa lote kwa ujumla.
Matondi na eglise mobimba, bapastere, lisanga, bampaka, baevangeliste na eglise mobimba.
Mungu awabariki kwa kufika kwenu nyote.
Nzambe apambola bino mpona kokoma na bino nyonso.
Mahali mpo, fanye hivi,
Esika ozali, sala boye,
shangilia kwa makofi.
beta maboko.
Tunaleta shukrani kwa wageni, Mungu ametubariki.
Topesi matondi na bapaya oyo Nzambe apesi biso.
Wageni tumewakaribisha,
Bapaya toyambi bino,
hatutarudilia mambo mengi.
tokozongela makambo mosusu te.
Wamoja wamezaliwa Burundi,
Bamisusu bakobozonga babotami Burundi,
na wengine ni Wakongomani,
Bamisusu baza bakongole, kasi bao nyonso bakomi bakamarade na biso.
lakini wale wote wamekuwa marafiki zetu. Poteza wengine, usipoteze marafiki wa mbinguni.
Mosusu kasi kobungisa bato nyonso, kasi kobungisa bakamarade ya lola te.
Nasema tena na mimi mkaribu,
Nalobi bino mpe boya malamu, Nzambe mpe apambola bino.
na Mungu awabariki. Mahali mpo mjisikie salama.
Esika azali omiyoka kimia.
Leo
Lelo
niko najiambia rohoni mwangu kama sitakaa.
nazoyebisa motema na ngai ete nakoumela te.
Njoo gisi niliamka, njoo gisi niko nasema.
Nde yango nalamukaki na ndenge nazali,
Kwa sababu vitu vyenye vilishafanyika, hata tunaweza kuomba na tunarudi nyumbani.
mpo biloko esalemi. Tokoki kutu ata kobondela, tozongi na ndako.
Naamini kuna mtu amebarikiwa.
Nandimi ete eza na moto apambolama.
Shangilia kwa makofi.
Beta maboko.
Kwa wageni, ninaitwa Mathayo
Na bapana biangami Matayo Ndamaisi Bigera.
Ndamahizi Bigera. Nina mke mmoja na watoto 7.
Naza na mwasi moko na bana sambo.
Mungu amenibariki.
Nzambe apamboli nga.
Mchungaji wa kanisa umeeleza,
Mobateli eglize oyo
na wapa karibu.
nayambi bino.
Na wapa karibu.
Nayambi bino.
Hizi juma mbili zote
Semene mibale nyonso oyo
tulizungumza maneno mengi
tolobelaki makambo ebele
ambayo yametumwa na mbingu na Mathayo,
oyo etindami na lola mpe Matayo,
na ninaamini kwa yule aliyesikia
mpe nandimi ete na moto ayokaki apambolami.
amebariki. Vendredi tulizungumza maneno ya Mungu, kuchunga moyo wa hekima,
Vendredi tolobelaki liloba na Nzambe, kobatela motema na bwanya.
na tulijaribu kuongea namna ya kuchunga na moyo pamoja na hekima,
Tomekaki kolobela lolenge ya kobatela molimo mpe motema ya bwanya.
na ile yote tuliongea kulingana na neno tulikuwa nalo, kama usisinzie ama hasara za kusinzia.
Nyonso wana tolobelaki kolanda liloba oyo tozalaki na yango, konyimba te to konsekasi ya konyimba.
Mtu mwenye asinzie ndiye anakuwa na kuchunga na moyo wa hekima,
Moto oyo azonyimba te nde ayebi kobatela motema ya bwanya,
anajua kuingia na kutoka.
ayebi kokota mpe kobima.
Haya ni maombi Musa aliomba,
Wana ezali losambo Mose alobaki ete
akasema ya kwamba utufundishe kuzihesabu siku zetu
lakisa biso kotanga mikolo na biso
ili tupate kuchunga moyo wa hekima.
mpo tokoka kobatela motema ya bwanya.
Inua mikono, sema haleluya.
Tombola maboko, loba aleluya.
Simame pase.
Semaine passée,
Juma lililopita
semaine oyo elekaki,
kuna mahali nimewaacha, tukaongea kwa topic inasema
eza na esika natikaki bino, tolobaki na topic elobaki
walio pamoja na sisi ni wengi kuliko wao.
oyo baza elongo na biso baza ebele koleka bango.
Nikawaambia hapa nimeacha, ni hapa tutaingilia.
Nayebisaki bino awa esika natiki nde esika tokokotela,
Na sasa nataka usalimie mtu hivi.
kasi nalingi opesa moninga mbote.
Topic ya leo inasema walio pamoja na wewe ni wengi kuliko wao.
Thème ya lelo elobi boye: baoyo baza elongo na yo baza ebele koleka bango.
Mambo ya Nyakati ya Pili,
Chronique de Chronique,
wakimaliza nitacheza kidogo.
soki basilisi na kobina moke,
Sikia nitacheza.
nayoki na bina,
Sitakaohubiri tena.
nakoumela te na koteya.
Sura 32
32
na mlango wa 7 na wa 8.
verset 7 kino 8, 2 Chronique chapitre 32.
Alafu tutasoma tena kitabu cha Kutoka
Tokotanga lisusu Exode
3 na mlango wake wa 7.
3 7. Otangela biso.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura 32 vesi ya 7 hadi vesi ya 8.
Ndio.
Tunaleta usomi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Iweni hodari na wa moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa
Iweni hodari na moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike. Sukuma. Ndio. Kwa maana sukuma.
maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Kwake upo mkono wa mwili, ila kwetu Maria yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu na watu
Ndio. Ila kwetu yuko Bwana wetu. Sukuma.
Na vesi yake ya 7 tunaleta usomi katika jina la Yesu.
Moto. Amen.
Bwana akasema, hakika hakika nimeyaona
Bwana akasema, hakika ukuli kwa Mungu nimeyaona, nagabona ukuli kwa Mungu.
mateso ya watu wangu walioko Misri,
Imibabaro y'abantu banje bababaye muri Egiputa, nami na nani
nami nimesikia kilio chao
nayumva kurira kwi sukumu
kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
kongolo bana sukumu nani namanuka zeni
Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata pana nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata pana mahali pa Mperizi, pana Muhivi, Muyebusi.
sukumu.
Basi tazama kilio cha wana wa Israeli na mateso yao ya wana wa Misri nimesikia. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli watoke katika nchi ya Misri.
Weka nanga pale.
Tanda biloko.
Makofi kwa Mwenyezi Mungu.
Mpona Nzambe.
Zambe monene, zambe monene, zambe nanga msuswaza. Salimia mwenzako,
Pesa moninga na mbote.
mwambie hivi, walio pamoja na wewe
Yebisa ye boye. Boyo baza elongo na yo
ni wengi kuliko wao.
baza ebele koleka bango.
Kuko milima mbili hapa.
Eza na ngomba mibale awa.
Mlima wa kwanza ni wetu,
Ngomba ya liboso ezali yo.
mlima mwingine ni wao.
Ya liboso eza ya biso, ya mibale eza ya bango.
Sasa ninaamini wewe Na huo mlima una maaskari wengi, una masipasa wengi, una majibu mengi, una kufariji kwingi kuliko wao.
Mpe ngomba wana eza na mampinga ebele, eza na basponsa ebele, eza na biyano ebele, eza na kolendisa ebele koleka bango.
Hapa kuna maneno manne
Awa eza na makambo minei
ambayo mbingu zinaongea
oyo lola esololi
kuhusu mfalme Hezekia.
na oyo etali mokonzi Ezekiasi.
Lakini sio Hezekia ninaongea naye, naongea na mtu mwenye ameshiriki kwa kanisa ya Holy Spirit.
Kasi nazosola na Ezekiasi te, nazosola na moto oyo akotaka na eglize oyo.
Haya maneno manne ni yako.
Makambo minei oyo ezali ya yo.
La kwanza, uwe hodari.
Ya liboso, zala vaillant.
Kutipa si katala bana. Anatembea na watu hodari.
Nzambe azotambola na bato ya mpiko.
Na sisi Holy Spirit tunatembea na watu hodari.
Biso mpe totambola na bato ya mpiko.
Na mafamilia zetu muwe watu hodari.
Libota na yo bazali koyika mpiko.
Kwa nini hodari?
Mpo na nini kozala mpiko?
Ni jambo Mungu anatumikisha kupitia watumishi wake.
Eza likambo oyo Nzambe asalisa kolekela basali na ye.
Wakati yeye anakuwa absa kwa kuonekana kwa macho, lakini kwa kiroho yupo.
Ntango ye azali absa komona na miso, kasi na molimo azali.
Daudi alipotaka kumaliza kufa,
Dawidi ntango asilisaki kokufa,
Wafalme wa Kwanza sura yake ya pili mlango wa kwanza na kuendelea, alimwambia mwanawe Sulemani,
1 Roi chapitre 2 verset 1 kokita, ayebisaki mwana na ye Salomo, ezala mpiko,
uwe hodari. Kuna kinywa unaweza kusikia
eza na oyo okoki oyoka,
lakini hakitakufariji.
kasi yango ekolendisa yo te.
Lakini Mungu anatumikisha Daudi, anampa mafunuo, anamwambia mwanangu Sulemani, naenda kama wengine wanaenda, lakini neno la kwanza uwe hodari.
Kasi Nzambe azosalisa Dawidi, apesi ye emoniselo, ayebisi ye mwana na nga Salomo, nakende ndenge bamisusu bakendaka, kasi oyo liloba na Nzambe ezala mpiko.
Yeka kulunguluba tata sika sika. Uliza mwenye mko naye, hodari kwa nini?
Tuna oyo azali pembeni na yo, eske oza mpiko na epai na Nzambe?
Yawezekana hakupata mtu akukuambia uwe hodari, lakini Mungu ametuma Mathayo kuja kukuambia uwe hodari.
Ntango mosusu ozwaki moto te akoyebisa oyika mpiko, kasi Nzambe atindi Matayo koya koyebisa yo ezala mpiko.
Inua mikono.
Tombola maboko ndenge nakokende yo mpe kende ile lolenge wana, sala boye, loba haleluya.
Jinsi nitaenda na wewe nende vile. Fanya namna hii. Sema haleluya. Neno la pili, uwe na moyo mkuu.
Ya mibale, ezala na motema monene.
Uwe hodari na moyo mkuu.
Ezala mpiko mpe ezala na motema monene.
Sipa kolomani ilona mata. Achia yote pale.
Tika nyonso wana, mosala eza ebele mpe Nzambe apambola.
Kazi ni nyingi. Na Mungu akubariki. Sukuma.
Tindika,
Shika kwenye moyo wako.
simba na motema na yo, motema monene.
Moyo mkuu. Moyo mkuu ni nini?
Kasi motema monene ezali nini?
Moyo mkuu ni unaofanya mapenzi ya Mungu.
Motema monene ezali oyo ezosala mokano na Nzambe.
Kama haufanyi mapenzi ya Mungu, kinachotangulia ni hodari.
Soki ozosala mokano na Nzambe te, oyo ezokende liboso ezali kozala mpiko.
Cha pili ni moyo mkuu.
Ya mibale, kozala motema monene oyo azosala mokano na Nzambe, kosala mosala na kosanzola mokano na Nzambe, kosalela Nzambe mokano na ye, kasi kobika na mosusu na mokano na Nzambe.
Anayefanya mapenzi ya Mungu, kuimba mapenzi ya Mungu, kuabudu mapenzi ya Mungu, kutumikia Mungu mapenzi ya Mungu, kuishi na wengine na mapenzi ya Mungu. Zambe monene, zambe monene, zambe nanga.
Ngai mosusu azali te.
Inua mikono, inua kabisa, sema haleluya, sema sema
Tombola maboko, tombola maboko makasi, loba haleluya, haleluya, loba loba
Neno la tatu,
Ya misato,
usikate tamaa.
kasi kokata elikya te.
Wamama wengi wamekata tamaa,
Bamama ebele bakati elikya, bapapa bakati elikya.
baba wamekata tamaa. Haijalishi waliosema kwako, haijalishi mapito yako, usiangalie historia yako,
Ezoki pe te oyo balobelaki yo, kasi ezoki pe te oyo olekelaki, kasi kotala histoire na yo te.
wewe songa mbele, songa mbele tu,
Kasi yo kende liboso, kende liboso,
Historia yako
Kotala te histoire na yo,
wewe, songa mbele, songa mbele, songa mbele,
kasi yo kende liboso, kende liboso, kende liboso.
neema
Yo
inua, fanya amina, piga shangwe, amina, amina, amina wa Kristo.
tombola maboko, sala boye.
Salimia mwenzako, mwambie kuko watu wengi kuliko wao.
Yebisa moninga na yo, simba, yebisa ete oza bato
Kuna mtu anaweza kunisikia?
eza na moto akomi koyokaka.
Ashangilie kwa makofi.
Beta maboko.
Sijaiona ingine siku na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Salimia mwenzako, mwambie usikate tamaa.
Pesa moninga na yo, koyebisa kobungisa elikya te.
Ni unabii nimeleta,
Eza bosakoli na pesi
sikukuletea vitu vingine leo.
mosusu te.
Ni unabii nimefanya nini?
Eza bosakoli esali nini?
Nimetumwa na nani?
Napesi etindamaki na paka ya lola ya soloba ya solo.
Na mzee wa mbinguni. Sema ni kweli. Neno la nne,
Ya minei,
usifadhaike,
kasi yo kozala déçu te,
usifadhaike, usifadhaike.
kozala déçu te, kozala déçu te, kasi yo ozolekela, kasi kobuka na motema te,
Kenye uko napita, usifadhaike, usifadhaike.
kobuka na motema te.
Mkamate kabisa, mbingu zimetuma kuambia hivi, usifadhaike.
Simba ye, simba ye. Lola tindi Matayo koyebisa yo boye, kobuka na motema te.
Miaka inaenda, fiançailles tano nimeraté,
Bambula eleki, fiancé mitano eraté, tindika.
sukumu. Hii ni ya mbingu na mataifa.
Oyo eza ya lola mpe Matayo.
Wale waliendaka ni wafiancé watano,
Oyo bakendeki ezalaki 5 fiancé, eza na moko te azalaki na size na yo, kasi oyo ya yo aza na nzela, kasi eza na baprincipe mpe oyo kosala mpo okomela yango.
hakuna mwenye alikuwa na saizi yako. Sasa kwa kwako iko mji, lakini ziko principe na gharama utafanya kusudi zifikie. Sukuma, fanya hivi, sema hey!
Tindika, sala boye, loba
Rebeka
Rebeka
gharama alifanya,
dépense oyo asala,
watu waliona amechelewa,
bato bamonaki ete atuli, kasi Nzambe amonaki kietula na ye.
na Mungu hakuona kuchelewa. Sasa baraka ya Rebeka hakukuwa anachelewa kwenye kisima.
Kasi oyo ya Rebeka, ye azalaki kozanga na libongo te.
Neno la pili, hakutupaka chombo.
Ya mibale, abwakisaki instrument na ye te.
Neno la tatu, alitumika kwa wakati wake.
Ya misato, ye asalaki na ntango na ye.
Neno la nne, alijua kusikia.
Ya minei, ayebaki koyoka.
Neno la tano, fanya hivi, alifanya kazi na bidii.
Ya mitano, sala boye, asalaki mosala na molende.
Biblia inasema ya kwamba
Mokanda na bule elobi ete
kukawa kuzaliwa kwa Isaka.
koumela kobotama na Isaki eawana ezali nde emoniselo moko boye.
Hapa kuko funuo. So ilikuwa inapermettre Rebeka kawe.
Yango nde ezalaki opermettre Rebeka aumela.
Watu wakaona retard, kumbe Isaka kuzaliwa kwake.
Bato bamonaki retard, nzoka kobotama na Isaki
So mbingu za Rebeka zitaonekana.
nde lola ya Rebeka emonanaki.
Watu hawatakuelewa haraka.
Bato bakoki comprendre noki te, kasi oyo aza elongo na yo, ye azalaka akokososola noki.
Na aliye pamoja na wewe, yeye anakuelewa haraka. Ukilala na kuelewa,
Soki olali Yoka,
Usifadhaike.
kasi yo kokata motema te.
Hakuna mtu duniani
Eza na moto na mokili te
mwenye anatembea, mwenye anaishi akose vitu vya kumfaidisha,
oyo atambolaka, oyo azobika, azanga biloko oyo ya kokata ye motema, azanga biloko ya kozongisa ye na nsima.
akose vitu vya kumrudisha. Na hivi niko ninaongea, kuko vitu vyenye vilisha kufaidisha, umefaidika sana, lakini tangazo hivyo ndio niko naona, lakini aliye pamoja na
Kasi ndenge naosolola, eza na biloko oyo ebuki yo motema, yo obukani motema, kasi communiqué oyo nde ozomona, kasi oyo aza elongo na yo.
sema
Loba
yaka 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 yaka. Huyu mama nitukutana maombi,
mama oyo akutaki biso na losambo, aza boye, nakufi na mobali na ye na mwana na bango.
iko hivi, ninakufa na bwana yake na mtoto wake. Kamwambia mama, umefika kwenye jikota ya kwenye kuko wenye hawaonekana.
Yebisi mama, okomi na dikota esika ezali baoyo bamonanaka te.
Kamwambia tusimuguse, endelea kuhubiri na akapona.
Yebisaki boye, kasi totukisa ye te, kasi tokotie koteya mpe akobika.
Akulala pale, walimleta iko hivi,
Alalaki wana te, bamemaki aza boye.
mama utalala?
Mama okolala?
Ah, nimepona.
Anga nabiki, nakolala susu te.
Walio pamoja na sisi
Kasi bao baza elongo na biso
ni wengi, ni wengi kuliko wao.
baza ebele ebele koleka bango.
Hezekia alikutana na vitu vya kumfadhaisha vya nini?
Ezekias akutanaki na biloko oyo akobuka ye motema ebele.
Niseme viwili.
Nalobela mibale.
Cha kwanza, magonjwa.
Ya liboso, malade.
Magonjwa.
Malade.
Nimejifunza kitu hapa.
Nayekoli eloko awa.
Ukisoma kitabu cha Isaya
Soki otangi mokanda na Esaïe
38 na mlango wa kwanza kuendelea, huko kitu nimejifunza.
38 mpe molongo na yango ya liboso kokita, eza na eloko nayekoli awa.
Ukisikia iko hivi, magonjwa hayaandikake barua tunakuja.
Soyoka yango, eza boye: malade ekomaka mokanda te tike tozoya, kasi Nzambe ye ayebaka.
Me Mungu anajua. Safari ya injili imeimba.
Mobembo ya évangile boye,
Vita si vya
safari etindi eyebi boye, bitumba eza ya biso te, kasi bitumba eza ya nani?
vita ni vya nani? Kumbe kuna magonjwa nayo ni vita.
Eza na malade mpe bitumba.
Kumbe vyenye uko napitia huko mwenyewe uko na viona.
Nzoka ozolekela, eza na oyo azomona, kasi yo kanga makolo, kasi wana eza ya yo te, eza na oyo azokipe makambo wango.
Sasa wewe unyoroshe miguu, hiyo shida iko yako, huko mwenyewe anahusika na hiyo shida. Yeye anaiona mchana na usiku, anashuka kuja kuitatua.
Ye ayebi yango butu mpe moi, ye azozela kokita koya kosala solution.
Magonjwa yakamfaidisha,
Malade yango ebukanisaki ye motema, yango eningisaki ye.
yakamtikisa. Sikia, ukakuja na mshuhuda.
Yoka,
Mshuhuda,
nazoya na litatoli, tika beta maboko.
shangilia kwa makofi. Naye akaleta neno, mbingu zimemtuma.
Ye mpe aye na oyo lola etindi ye.
Shida ya kwanza magonjwa.
Ya liboso malade, Nzambe azotinda moto, azoyebisa Ezekiasi, kasi bongama, oke kokufa.
Mungu naye anatuma mtu, anamwambia Hezekia, tayarisha, naenda kufa. Hezekia kaingia mkasi,
Ezekiasi akotaki na se,
akakutana amefanya vitu vitatu.
akutanaki asali boye, tombola maboko na loba.
Inua mikono nisi. Kitu cha kwanza alisafisha kanisa pamoja na makuhani.
Ya liboso, ye abongisaki église elongo na banganga Nzambe.
Kitu cha pili akafanya Pasaka.
Ya mibale, asalaki Pâques.
Kitu cha tatu chenye alifanya, akaambia watu watoe sadaka za kuteketeza.
Ya misato oyo asalaki, ayebisaki bango bapesa offrande oyo holocauste.
Kitu cha nne akajua kukawa kanisani.
Ya minei, ayebaki koumela na église.
Uliza mwenzako, ulishafanya nini?
Tuna moninga na yo,
Muulize, muulize, ulishafanya nini?
tuna ye, osi osali nini?
Kumbuka hisi pesa. Mumuulize, muulize ulishafanya nini?
Tuna ye, tuna ye, osi osali nini?
Muulize tena, utasidiria Mungu kunini?
Kasi yo korappeler Nzambe na nini?
Cha tano, akajua heshima ya nabii.
Ya mitano, ayebaki botosi ya mosakoli.
Siku utakosa kujua heshima ya ambaye ni mzazi wako,
Mokolo kozanga koyeba Honneur ya oyo azali moboti na yo.
Hautafikiria baraka.
Yo kokomela mapamboli te.
Sasa Hezekia akasema hivi vyote nilivifanya, na niko na shida moja, magonjwa
Kasi Ezekias alobaki oyo nasalaki, kasi malade
yenye haandikake barua, yenye haitake tunakuya na yamemtokea.
oyo ekomaka mokanda te, oyo eyebisaka te ke nazoya, oyo ebimelaki ye, mosakoli mpe akomi, ye akonfirme, amibongisa, akende kokufa.
Nabii naye anafika, anakonfirme, ajitayarishe, unaenda kufa. Hezekia akaingia memoire mzuri,
Ezekiasi akotaki na mémoire kitoko,
sema hapa nikichelewa
alobaki soki naumeli awa,
ninaingiza danger de mort kwa maisha yangu.
kasi nga nakotisi danger de mort na bomoi na ngai.
Nabii alishaongea na ni Mungu alimtuma.
Mosakoli asololi deja, Nzambe nde moto atindaki ye.
Nikisema vibaya kwa huyu ninaenda mara moja.
Soki nalobi mabe mpona motu oyo, kasi nga nakei na ngai, kasi esika nazongi mpaka ngai mpe Nzambe apambola yo.
Ni kwenye ninarudi mzee na Mungu akubariki. Akaacha nao akaenda.
Atikaki, abondeli, akei na ye.
Lakini Hezekia akakuya, Mungu, kuna venye nilifanya,
Kasi Ezekiasi ye ayaki, afukami, alobi: Nzambe, eza na oyo nasala,
kuna maibada niliingia,
eza na baculte nakotaki,
nilibomoaka miungu.
ngai nabukaki banzambe.
Kama hamkuandika kama kitabu cha mbinguni, mimi changu niliandika.
Soki bakomaki yo na mokanda ya lola, kasi oyo ya ngai akomaki ngai.
Sasa kuko prinsipe za Mkristo,
Eza na baprincipe ya mokristo.
usindiria kenye ulifanya,
Kasi yo kobeta sete na oyo osalaki,
kenye kinaambatana na mbingu.
oyo eza na boyokani na Nzambe.
Uko na dua usiku na mchana, hata kama utakuwa kwenye kitanda unataka zala mtoto wa lilo 4 na gharama 40, unaambia Mungu, nilitoaka sehemu ya 10 na wewe mzee, kama hamkuandikaka mbinguni, mkanisa ya Holy Spirit waliandika.
Oza butu na moi, ata soki oza na mbeto, olingi obota mwana 4 kilo na 10 grama, kasi yebisa Nzambe napesaki ye dixième. Soki okomaki na Bible te, kasi na église bakomaki na.
Haina sasa haina sema usipigane na nabii.
Kasi okobunda na mosakoli te, kobunda na oyo osala.
Pigana na venye ulifanya.
Oyo osalaki nde bunda nango.
Utano nena bale, usipigane na nabii.
Kobunda na mosakoli te,
Utano nena bale,
kobunda na mosakoli te, kasi obunda na oyo osalaki.
luana na yokako. Kama hamkuandika, mimi niliandika.
Soki okomaki te, kasi nga nakomaki.
Kamata venye nilishakafanya uanze kusindilia kwa Mungu.
Simba oyo osala, betela sete mpo na Nzambe.
Nimelewa kanisa leo hautaenda mbali na mimi. Kamata venye nilishaka, ikamate mkiroho, ikamate kwa macho, ikamate mikono.
Lelo okende mosika te. Oyo nyonso osala, simba na molimo, simba na molimo.
Kama kuna mtu mwenye alishakafanya kitu, ashangilie kwa makofi.
Moto oyo asala eloko, kasi okota beta maboko.
Lika kumulai haisa some siku. Isaya alikuwa angali uwanjani.
Ezali ezalaki na balabala.
Mungu akamwambia, wewe ndio nilituma.
Nzambe ayebisaki yo nde moto otindaki ngai, kasi nakotinda Samuel te.
Sitatuma Samuel. Apasta ya Samuel ni ya kwenda kuwa mwamuzi.
À partir ya Samuel ete azalaki juge,
Sitatuma Yeremia.
nakotinda Jeremi te.
Yeremia ni wa Isiraeli.
Jeremi azali mutu na kanda, nakotinda Eli te, kasi eza période ya Eli te, kasi eza période ya yo Esaïe.
Sitatuma Elia. Kwa periode ya Elia sasa hivi. Ni periode ya wewe Elisa. Ambia mwenzako, kumbuka periode yako.
Yebisa kanisa période na yo,
Sindilie Mungu kwenye alifanya.
kokotela Nzambe, kasi betela Nzambe sete na oyo osala.
Ufanye
Tosala boye,
kama kuko mtu hapo ashangilie kwa makofi.
soki moto azali abeta maboko,
Msimame.
totelema.
Isaya akasema,
Esaïe alobi,
twale Biblia midogo yake kuleka bantu watahika. Tukiongea mingi vinaweza kuwafunga.
soki tosololi ebele ekolo, kasi tosukela awa, bokende ndako.
Tuachie hapa mwende nyumbani. Unaona watata. Acha vingine, acha vingine.
Tika biloko mosusu.
Ongeza kazi. Kulu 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 kulu. Na kuongezea
Nabakiseli yo
ule mwenye alinituma ameshange furaha.
oyo atindaki ngai achange phrase.
Mbona msimame?
Soka botelema te.
Mnataka niendelee?
Bolingi na continue?
Mnataka niendelee?
Bolingi na continue?
Niendelee?
Na continue?
Mushangilie tumalize mwende.
Bobeta maboko tosilisa boke na ndako.
Ya!
Ya!
Unakufa?
Okufi?
Hautakufa.
Okokufa lisusu te.
Unakufa?
Okufi?
Hautakufa tena.
Okokufa lisusu te.
Sababu ya nini?
Mpona nini?
Kuna chenye alisindilia kwa Mungu.
Eza na oyo abetelaki sete epai ya Nzambe.
Senakeribu akaleta barua,
Kasi oyo ayaki na mokanda abwaki, kasi yango abwaki.
akaitupa, akajidanganya, ikaingia kwa Hezekia, akaileta kwenye ofisi ya kanisa, kwenye madhabahu, akasema, mzee, hii ndio yenye nilifanya.
Ekotaki epai Ezekias, amemi na ofisi eglise na etumbelo, elobi mpaka oyo nde nasalaki.
Amesema wewe na mimi tunauawa.
Alobi yo na ngai biso tokufi.
Wende umwambie macho ya huyu Senakeribu hata muona tena.
Kende oyebisa ye miso ya oyo akomona yango lisusu te.
Tunataka kukuombea na utakimbia hapa.
Tolingi tobondela mpo na yo mpo okokima awa.
Kama kuna Senakeribu alikusumbua, aliyekuwa pamoja na wewe ni mkuu kuliko wao.
Soki eza na baoyo batungisaki yo, oyo azali elongo na yo aza monene koleka bango.
Kimbia.